Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tungali tunaendelea na kuzingatia kwenye Surat Fatir na tupo kwenye aya ya 10. Tumesimama katika kisimamo cha mwanzo katika aya hii au wakfu naita kisimamo cha mwanzo. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Hapa ndipo ambapo tumekuwa tunapatizama zaidi, na hasa tumeona kwamba kuna islahi muhimu hii ya al-izza, ya nguvu, tukufu. Sawa, yote ina maana hiyo, na tumesema pia tunapaswa kuhuisha hii maana ya nguvu katika matumizi ya izza, sababu pia inatokana na sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Aziz. Sasa sisi katika matumizi yetu tumeona kwamba tumesahau kipande hichi kwamba al-izza vile vile nini ni nguvu na wala sio fahari, eh? Maana kwamba umma wenye nguvu sio nini, si fahari katika, bali ni kwa ajili ya kusimamisha kwa watu kwa madhubuti na kusimamisha vile vile uadilifu. Naam. Kwa hiyo darasa lililopita tuliona sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watu kupata iza, kupata nguvu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukamalizia kwa kusema kwamba tunahitajia kuwa na thika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thika maana yake kuwa na imani, yakini katika vitu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi, maiyatullah, kwamba yuko kwetu sisi daima, pamoja kuwa na usamehevu. Sawa jamaa, yaani katika mambo yetu ili upate nguvu unatakiwa uwe msamehevu. Sawa? Ni ukawa na sifa ya kusamehe, basi ni sifa ambayo inakujengea nini? Inakujengea nguvu. Ukiona mtu make hana usamehevu, huyo hana nguvu katika ile dhabt nafsi. Na katika kitu kizito ni mtu kufanya nini? Kuweza kumiliki nafsi yako, hasa inda al-ghadab. Ndio maana mtu anasema sio shadidu, shadidu nini? Shadidu kwa sababu ya kupambana, lakini shadidu, mtu mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza akamiliki nafsi yake inda al-ghadab. Tufahamiana? Sasa hii ndio inakupa nguvu zote, na ndio maana tumesema hii ndio imepelekea watu, wakati Uislamu wanafungua miji mbalimbali, ndio imepelekea watu kuingia katika Uislamu. Unaona ule muamala sio muamala wa kawaida. Hawa jamaa tumewatesa, tumeolea jamaa zao, lakini leo wanaingia wao nini? Wanasema la tathriba alaikum al-yawma, hakuna tatizo ile, nimekusameheni. Kama alivyosema nani? Yusuf alayhi salam kwa nani? Kwa ndugu zake, au sio? Baada ya mikasa yote walomtendea na kumpoteza muda mrefu, akamtia huzuni babake, anakuwa leo anawaambia la tathriba alaikum al-yawma, kuna mushkila. Sasa hii ni nguvu, sawa. Na mwenye kuweza kusamehe jamani, mtu mwenye nguvu siku zote daima. Na wewe jitizame tu katika, kama unao sifa ya kusamehe samehe watu wakifanya kosa tu, basi jua wewe ndio mwenye nini, mwenye nguvu. Na watu wale wachamua kwa napenda mtu anifanyie kosa nipate kumsamehe. Anakuambia sawa, apate ile anatamani watu wengine watu wamkosee, apate nini, tengeneze ile courage ya kuweza kusamehe. Unafahamu jamaa? Kwa hiyo ni sifa muhimu katika maisha. Ndio maana watu walikuwa hawana nguvu, ndio mtu anaweka kisasi daima, abada. Daima anakuwa na kisasi, vingi vinakuwa visasi. Kwa hiyo ndio ambayo tulizungumza Katika darasa iliyopita tunazama alama. Tazame kidogo alama. Alama hizi zinakusaidia kujua kwamba wewe, je, wewe una nguvu au huna nguvu? Una iza au huna nini? Huna iza. Alama hizi ukiziona basi zitakusaidia kujiweka sawa. Alama ya mwanzo ni alama ya maasi. Ukiona unajongelea maasi mara kwa mara, unasogea kwenye maasi, basi jua kuna nini? Kuna tatizo, sina nguvu. Na maasi kwa aina zake. Maasi yale ambayo hayana yale ya kufanyika moja moja tunayaona. Maasi yale mengine ya ndani nini? Yale ya kinafsi, ya ndani ya nafsi mwanadamu, ya kiroho tunasema. Jitizame wewe ukoje. Tunafanya mambo chungu nzima. Na mengine tuna mpaka tunaona kama ni mepesi. Na hilo tatizo. Nastahini wakati mwingine nini? Katika maasi. Kumbe haya yanatupotezea nguvu. Tunaona kama hichi kitu nini? Hichi kiduchu tu. Kiduchu nakiona. Na kuna pahala unafanya tatfifu, unampunguzia mtu mizani. Unamdanganya katika jambo, kauli. Unafanya khiana hii. Unakosa wakati mwingine uadilifu katika maisha yetu ya familia. Pia unapendelea mtoto fulani, unampendelea zaidi kuliko wengine. Iko unaweza ukapendelea kama kuna dharura. Tumefahamia jamaa? Mfano pengine kuna mtoto katika watoto wako mmoja kwa dhaifu dhaifu, yule mgonjwa anahitajia nini? Huduma maalum, nguvu zaidi, au sivyo? Pengine huyu unahisi ufahamu wake pengine mduchu, anahitajia ziada pengine pala ya kusoma zaidi, pengine atafute mwalimu, atafute huduma zaidi. Hii haisabiwi kwamba ume nini? Umependelea, au sivyo? Kila mmoja anamchukua kwa daraja, kwa daraja. Sawa. Lakini watu wengi hakuna dharura kama hiyo. Mmoja anampandisha mwingine mpaka wengine wanajihisi kama nini? Wanajihisi kama sisi ni daraja la pili au daraja la tatu. Yakubu hakumpendelea Yusufu kwamba wala kadharau ndugu zake wengine, basi wale bado wamefanya nini? Bado wamefanya uadui, au sivyo? Yakubu kamba nafasi Yusuf baada ya kumuona huyo kuna nini? Kuna jambo zito kwake. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ikabidi lekea hiyo nini? Iwe ziada. Lakini wao wamebirua kabisa. Wakaona kama nini? Kafanya uadui na masuala mengine. Sasa angalia wewe kama unafanya kwa makusudi kwa unatenganisha baina ya watu wako. Sasa zama hivi vitu tunaviona vitu viduchu. Sasa hivi vyote hivi vinapunguza nini? Vinapunguza ile isa. Ndio kidogo inadondoka dondoka. Urwa tu urwa kidogo kidogo. Bila wewe kuhisi. Sasa baadaye ndio unakuja unaona katika athari zake. Unakuwa huna nguvu. Kwa hivyo muamala unatakiwa katika uadilifu. Na uadilifu si lazima kwamba kama mtu na nyumba mbili ukapeleka huku kilo 10 na ukapeleka kilo 10 na huku vile vile, kwa sababu ndio uadilifu. Si lazima hivyo. Unaweza ukapeleka kilo 2 ukapeleka kilo 5. Inategemea. Au sio? Mwalimu Hussein, inategemea hivyo. Kwa nini? Kubwa familia. Ikiwa uko na watoto mtoto mmoja. Kwa hiyo kinatosha kiasi gani? Unaangalia, lakini huko una watoto 7, utapeleka sawa sawa hapo. Hapo uadilifu nini hapo? Uadilifu sio kwa usawa wa kilo, uadilifu kwa nini? Mahitajio ya familia, au sivyo? Ndio anakokwenda watu. Wengine wako baba maki upeleka, sio hivyo kabisa. Sasa kuna wengine wao hata hawana nafasi hasa za familia. Siku wanaokwenda ndio unapeleka kitu. Siku wala huko.
Mwingine hata hizo zamu pia hazitaki. Ila huko mmekubaliana tangu mapema, au sivyo? Pengine mtu anataka kumwoa bana, mimi sitoweza kufanya zamu, lakini kama nataka nikoe kwa sababu kaza kaza sitoweza. Naweza kaja kwa mbili kwa wiki zamu zangu ikawa hivi. Amekubaliana katika mmeandika vizuri, hakuna nini? Hakuna mushkila. Kwa muhimu hapa hata kuzungumza katika alama, lakini tunazungumza kwamba ni katika maasi yanapunguza nini? Yanapunguza iza. Na sasa maasi la nastahin biha. Hakuna maasi madogo. Madogo ndio yanozalisha nini? Yanozalisha makubwa siku zote. Na moto mwingi unaanza katika cheche. Cheche ndojo ndio inawasha moto mwingi. Kipande cha sigara tu jamaa akakitupa kinaangamiza nini jamaa? Shamba zima, mtaa mzima wakati mwingine. Ile filter tu kaitupe, hakujali kwamba kuna upepo, kuna majani makavu, kuna nini, na sio na ilikisha. Na uto baadaye natafuta kumbe ni kitu kiduchu. Kwa hiyo haya madhambi kadri tujitahidi kila wakati tufanye nini? Kujiepusha nayo, kwa sababu yanatupotezea utukufu. Yanatupotezea iza kila wakati. Kama unasema ni mengi mengi, maasi mengi. Na maasi mengine tunasema ndani ya kiroho yale dharau, wakati mwingine kupendelea watu waliokuwa sio makufari, pengine unapendelea wao na ndio unamili nao, unaona? Unadharau Waislamu wenzio, unadharau wakati mwingine jambo ambalo alolifanya Muislamu wenzio. Sawa, unaona kama halina kitu. Kaleta mtu kiti hapa msikitini sadaka, unaona mdharau. Ndio ninapeleka kiti kimoja, watu wamesikia na haja ya viti msikitini. Ndio wasaa wake. Alete nizo toka, alete zulia kama ile ya msikiti kama yetu, zulia moja ili utaliweza mtu wa kawaida. Ya mtu ana tunafahamu kwa viko vitu na nafsi vile vile vinatupotezea utukufu. Kuona haya baada ya kutoka katika maasi, nukta nyingine kuona haya katika kutekeleza jambo. Hii inapunguza nguvu. Sawa, inaondosha al-izza. Kwa pengine tuchukue mfano mzuri, sio katika mambo ya sunna, mambo madogo madogo pengine ya sunna ambayo ndio yanakuhusisha nini? Wewe umeingia pengine pahala unaogopa kufanya jambo fulani kwa sababu watu labda watakuona, unaogopa kufunga Jumatatu na Alhamisi, kama unafanya kazi pahala ukiulizwa utasema kwa sababu gani? Utaonekana umefunga. Pia nafunga tu jamaa. Kwa hivyo unaacha kufunga kwa sababu kuogopa watu. Au pengine kazini, kwenye chumba chako, ofisini kwako, unaogopa kuweka msala kama kuna hitajia kusali suna ukasali, kwa sababu watu watasema nini? Utasema jamaa huyu jamaa anasali sana, kwa hivyo unaacha swala hilo. Hatupambani na vitu kama hivyo katika maisha yetu. Kuna mtu mmoja hapa bara kule alikuwa na msala wake ofisini kwake, akitaja kusali suna zake anasali mpaka watu mkubwa mkubwa, mpaka watu wakamwita nini? Mujahidina au sio?
Unaweza kufungua msikiti ofisini.
Kafungua msikiti ofisini kaambiwa. Tunamjua. Zama vitu kama hivyo. Sasa kama wewe ukiogopa kufanya vitu kama vile, basi ujue unachujuka nguvu zako. Tufahamiana jambo. Kwa hiyo Muislamu atakuwa saa zote awe nini? Awe asiogope kutekeleza mambo kwa sababu watu watamwambia jambo fulani. Au pengine mtu anaogopa nguo yake kuipandisha juu kidogo hivi, anaacha iburure mwanamume iburure mchanga, lakini anaogopa kuikata mpaka kwenye kisigino hapa au kwenye nini, kwa vifundo mpaka kwenye kifundo kufanya juu, anaogopa tambua nini? Tambua. Jamaa ka nini bana huyo. Kwa hivyo vitu vipo hivi. Na wakati mwingine sisi wenyewe Waislamu tunaogopeshana. Maana sisi ndio tunatengeneza majina kwa hata watu. Vikanzo wanaogopa kuita. Kumbe hujui kwamba usafi wa nguo ya Muislamu ya mtu ni kuweko juu ya kifundo. Au sivyo? Na gentleman yote ndiye alivaa kama suruali kwa wapi? Sasa umeshafanya kazi na ofisi chungu nzima. Gentleman anaingia anakuwa Kavaa buti, suruali inaning'inia chini. Ikujua nini? Kwenye kifundo anapendeza sasa mtu. Au si kweli jamaa? Wewe hapa leo mtu aje, mtu wa kiume hapa kavaa nguo, kavaa buti vizuri, alafu buti na suruali inabura mpaka chini huko. Halafu kaja na kijana mwingine kavaa buti yake vizuri na kanzu yake na suruali yake iko juu ya nini? Yupi utamwona yupo smart hapa? Hata kama unafanya interview, yupi utampa muhimu mwanzo. Kwa hivyo wakati mwingine hata watu ile mavazi yana nini? Yana nafasi katika kuangalia jambo. Sawa. Kwa hivyo kutekeleza jambo hasa la sunna hizi, kama mtu akijitia woga basi ajue inampunguzia nini? Itampunguzia ile nguvu, al-izza itapungua. Kuogopa au kuona haya kuitwa mtu wa dini pia moja ni alama nyingine. Hizi tunazungumza ni alama eh. Kuna mtu anaogopa kuitwa yeye mtu anatekeleza dini bwana, kawa ustazi bwana, kawa hivi. Na hasa hasa wanawake ndio wanaitiana, wapo wote wanawake na wanaume, lakini hasa hasa wanawake ndio wanaitiana hizi, kama anajitia mashungi, anajitia kujistiri, anajitia hivi, hamna lolote na nini, vitu vyote mzima sasa vile vinavunja, ukivifuata vile mtu vinamvunjia nini? Vinamvunjia nguvu ile ya kutekeleza dini. Sawa, kwa hivyo hizi ni alama. Na wanaume pia wanazo vile vile. Najua kwa ustazi siku hizi jifanya bana, jana alikuwa hivi. Hatuzami jana ya mtu siku zote. Tazama leo ya mtu ndio muhimu. Jana kama jana ilikuwa ina maafa, inatakiwa ile maafa ya mtu kufanya nini? Kuyaficha. Usizungumzie maafa yake mtu nyuma, zungumzia mazuri yake yaliyokuwepo. Au sio jana? Zungumzia uzuri wake mtu. Haya. Alama nyingine, wewe uko unajiona wewe unashindwa ukataza mabaya na kuamrisha mema. Hii ni katika alama ya kupoteza nini? Kupoteza nguvu. Kwa hiyo unashindwa kufahamisha mtu kitu. Unashindwa. Na mtihani hapa katika kuamrisha mema kwa sababu ya mtihani mzito. Kuna vikwazo vingi mbele, au sivyo? Vingi vinatukwaza. Lakini isiwe wewe maki tena huwezi daima, huwezi kwa mtu, hata huwezi kuelekeza lolote watu. Hata ndani ya familia yako pia huwezi kupoteza mizozo katika familia yako, kuna huwezi hata kutoa rai nzuri. Usilazimishe watu, lakini toa rai nini? Toa rai njema. Lakini kuna familia nyingine humo kuna watu mashujaa, mahodari, hawezi kusema kitu, wanajulikana hapa akiingia. Toa mizozo. Anapotokea mizozo anaitwa jamaa akaeke sawa. Na akiingia anazungumza kisawa sawa, anakuwa. Kila mmoja anaweza kuwa na daraja yake, usilazimishe. Sawa? Lakini usiwe huna kabisa kabisa. Tumefahamiana eh? Jitahidi katika kufanya hili upate daraja. Kama unajua uko dhaifu na, lakini japo haiwezekani kwamba ukawa dhaifu katika kila kitu. Au sio jamaa? Naweza kuna hivi siwezi, mizozo mikubwa siwezi. Basi hata ndani ya nyumba wakati mwingine pia huwezi kutoa rai, itakuwa mushkila. Tufahamu jamaa? Sawa. Kwa hivyo hizo ni alama. Tukiacha hizo tuzame kitu kingine muhimu mno, sababu za kukosa iza. Hizi tumesema ni alama eh? Zizame zile alama, je unazo? Lakini sababu zinazopelekea, kwanza katika kukosa nguvu, kukosa utukufu, sababu kuu, na hii tunazungumza siku zote, sababu kuu ni kukosa ikhlasi katika masala yetu. Tunapokosa ikhlasi, na maana tunakuwa tumetengeneza sababu moja ya kupoteza nguvu. Ndio maana tunasema ikhlasi inaingia kila nini? Kila pahala utapokwenda kote katika Uislamu, kwanza kuna nini? Ikhlasi ndio inasimama mbele. Na ukiona watu hawana ikhlasi, kwa hivyo ujue kwamba wanakosa nguvu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali zote zinakuwa mapepe mapepe tu vile vile. Ovyo ovyo tu zinakwenda watu. Hakuna nawaya hasana, nia nzuri zinapotea, mahaba baina watu yanapotea. Vitu chungu nzima vinakuja. Kukosa ikhlas.
Kwa hiyo hamwezi kutaharaka kama kitu kimoja, mnakuwa sote mutafarikina tu, na kwa kila mmoja na lake. Lakini ikhlasi ikiwa inakusanya watu. Kwa hivyo katika sababu kuu ya kukosa nguvu Waislamu ni sababu moja kukosa ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba hawatendi mambo, na tofauti baina kutenda mambo na baina kuwa na nini? Kuwa na ikhlasi ni tofauti. Sote hapa tunafahamu chungu nzima. Hawatufanyi. Lakini je, kuna ikhlas katika ile ndio muhimu. Au sio? Wewe unavyotenda, unampelekea mtu zawadi, je, una ikhlas katika kumpelekea? Unaambia mtu kalima, je, kalima ile na ikhlas, kalima khairi kweli unakusudia? Au unamjejea tu? Au unamfanyia kitu? Sasa hii nafikiri ndio sababu moja kuu, ndio kosa ikhlas. Kujidharau na kuona haya, hii ni sababu. Kule inaingia tena mwanzo kule, kwa sababu kule tulizungumza nini? Tulizungumza alama, au sio? Sasa kwa sababu nyingine ni katika sababu inakuja tena kujidharau mtu. Siku zote unajiona unajishusha hadhi wewe mwenyewe na unaona haya. Kutokuchunga haki za Allah. Allah ana haki zake katika ibada, katika macho nzima. Haki za Allah ni nyingi sana. Kumwabudu vizuri na kadha yote inaingia. Au sio? Sasa wewe kwa huchungi haki, huchungi mipaka yote katika mambo yako yote kama tulivyozungumza. Unadhulumu, unafanya hichi, unaonea watu na dharau. Sasa hii inapoteza nini? Udhaifu wa imani. Dhaifu imani ni swala jingine. Na udhaifu wa imani una hatari zake, una alama zake, una sababu zake, ni kitu muhimu. Hii ni mada peke yake. Sawa? Hii udhaifu wa imani ni mada peke yake, sio mada inahitaji kukaa sana kuzama asbabu na alama za udhaifu imani. Sawa? Lala kama katika aya itaturuhusu tukienda mbele huko tutaitizama, tutakumbushana. Tumefahamiana? Katika darasa nyingine tutatizama panapokuja katika swala zima la imani, tubakie katika kuzama kidogo dhaifu iman. Kwa nini watu wanakuwa na imani zinashuka imani za watu? Licha ya watu kwamba wanafanya kazi ya dawa, wanalingania watu, wanasikia mawaidha, kwa nini imani zinaporomoka? Au hatujai kujiuliza hata siku moja? Tunajiuliza kila siku, au sivyo? Watu wafanyi hichi, kwa maana tumeona kwamba kuna udhaifu wa imani. Sasa udhaifu wa imani ina maana unapoteza wewe alaka yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nini? Yanapotea. Kwa hivyo unakuwa upati ile nguvu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasi vile vile, marafiki waovu. Maasi tunazungumza, marafiki waovu. Jalisusu hawa mushkila. Sawa. Hakuna katika unajua binadamu tunaathiriana hivi? Tunaathiriana tu. Kwa hivyo unapokuwa unaona watu wazuri wanakuathiri vizuri, unapokuwa na watu waovu wanakuathiri vibaya. Ambapo unatakiwa kila wakati una watu sale. Na watu wengine fikiria wewe, kuna watu yani hawajasoma pengine kwa mashekhe na nini, lakini tu walikuwa wamepata nafasi za kukaa na watu wazuri tu hivi. Sawa? Hawachukui? Wanachukua, wana lugha nzuri. Wazee waangalia wazee wa zamani, hajai hasa wa kike wako wanakwenda katika madarasa wala nini, lakini anakupa vitu nini vizito, kwa sababu wamekaa na nini, wanasikia na wakawa watu wazuri. Na ndio inavyotakiwa katika Uislamu. Ndio Mtume sasa anasema jalisa sale, watu wazuri sasa na mtu ambaye anauza uturi, muuza urembo. Mujarrad kwamba hata akaona kaa wewe na mtu muuza urembo unakwenda, au kama leo hapo unakwenda katika maduka ya manukato, au sio? Hata usinunue ukajipaka. Wewe ingie tu mule, ingia dakika mbili. Ukitoka shongo shoma unakuwa vipi? Unanukia. Na ala wengine vingine wanafanya hivyo kusudi, mpaka wanaingia madukani apate nini?
Mafuta yake mazuri anatoka, wanamsikia jamaa ana manukato mazito, kumbe nini? Kachukua harufu za watu za dukani. Na watu waovu vile vile, unapokaa na watu waovu wanakurukiza vile virusi vya uovu. Hata kama wewe si muovu, basi utajikuta unazungumza maovu, unashabikia maovu. Sawa eh? Lugha yako mbovu mbovu. Sasa ukitaka mbona jamaa anazungumza, anakaa na watu fulani. Kama mtu sasa anasema kama wewe jalisu sasa na muhunzi. Ukienda kwa muhunzi mfua vyuma yule, kama hakukuunguza basi atakutia harufu nini? Harufu ya chuma, utatoka pale na moshi na nini, kama kuunguzia nguo zako. Tufahamiana? Kwa hivyo kukaa na soba sala ni muhimu, inakupa nguvu, inakupa kwa sababu wale wanakunyanyua ile fikra yako nzuri na unakwenda juu. Salihina. Sawa. Hata kusoma sira za watu wema. Sawa? Soma sira za watu wema waliopita nini? Inakupa nguvu wewe. Katika sisi nani alikuwa akisoma maisha ya masahaba hapati nguvu? Kwa nini? Kwa sababu vipo unaona mawqifu za hizo waliokuwa nazo, sawa eh? Kutoka mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa masahaba wanavyoishi na nini, na wengine wengi waliopita walo wakaribu tulikuwa nao vile vile, wapo watu wote, ukizama sira zao njema unapata vigezo. Au sikweli hapo? Kwa msena ana mashehe zake huko akikusimulia unapenda vigezo vizuri. Mtu wa uzoefu sana msena. Sasa anasema mtu wa mjini kwa anajua mashehe zake. Unakuta kuna nini? Wanakupa vitu na vigezo vizuri. Sawa. Kwa hiyo ndio inayotakiwa. Alafu kufanya sababu nyingine za kukosa hizo ni kufanya istihza. Kufanya istihza na dini na masuala ya dini. Sawa. Kufanya istihza no, ndio wanafanya nini wale? Poteza pesa zao ndio fanya nini? Yaani watu wanafanya mazuri, wewe una discourage watu, unavunja moyo wa watu. Mtu anasaidia yatima, wewe ndio anajifanya na uwezo. Tena yatima yenyewe ati kwa mwezi anampa shilingi 50,000, si ndio alikuwa nayo? Wewe kama unayo, wewe kama unayo laki pelekee. Sawa? Ndio maana Mtume sasa ametukataza kwamba tusidharau nini? Maarufa. Tusidharau jambo mtu mzuri analofanya mwenzio, hata liwe dogo kiasi. Sawa? Hata kalima akitoa usidharau. Kalima, neno moja. Tumeona hapa kwamba mtu kalima mbovu inampelekea nini? Inamporomosha kharifa huko ngapi? 70. Na tumesema kwamba kila kiporomoka ndo adhabu inazidi kuwa nzito, au sio? Sababu tumeona kwamba kutoka juu ukija chini na mafosi na kuwa kubwa zaidi. Usidharau, hiyo inamuokoa mtu. Kalima nduchu inamuokoa mtu, inamuingiza peponi hiyo. Dogo tukalitoa ikasababu mtu kuingia peponi. Kwa hivyo kuacha nasaha, kudharau nasaha vile vile. Sawa. Sawa. Na kutojiamini kufanya ibada. Katika ibada unakuwa una uko ovyo ovyo, hujiamini ile ibada zako unazofanya. Tumalizie kwa dakika zetu tatu zilizobakia vipengele vya mwisho katika mada hii ya iza, ili wiki ijayo inshallah tupate kuanza kukamilisha aya yetu. Athari zake nini? Athari zake mbaya nini? Athari zake kwanza ni kukosa ule kufahamu ule ubudia wako kwamba wewe ni mtumwa wa Allah. Sawa? Unapokosa iza, na maana wewe inakupelekea kwamba unakosa kwamba mimi nimeletwa na Allah, mimi ni mja wa Allah, napotea sifa hii. Sawa? Kwa hivyo unajiona kwamba wewe ndio nini? Kama sema wenyewe Hamisi, al-kullu fil kull, wewe kila kitu. Sawa? Jiona wewe ndio kila kitu. Alafu unakosa ile thika, imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakosa ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile unakosa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah anakuwa yuko pamoja na.
Akupe vipi awe vipi pamoja nawe wakati wewe unamdharau, unadharau waja wake, unadharau mambo chungu nzima. Sawa, unafanya istizai na mambo chungu. Vipi awe pamoja naye? Vipenzi vyake Allah, mawali wake wewe unawadharau. Sawa. Wewe unakopata msaada wa Allah. Nukta ya mwisho, kinga nini? Ya tulizungumza. Je, kuna kinga? Kwanza kinga kubwa ni daima kila wakati mtu awe anatafuta msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamaa, kila unalolifanya tafuta msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tunavyojifunza katika alhamdu, siku zote tunasoma yote ni kutafuta msaada Allah. Au sio? Kwenye ibada, sala zetu. Alafu kutengeneza imani. Ndio maana tukasema hii dhaifu imani inshallah bidi wiki ijayo tuizungumze papo haina uzima. Sawa? Udhaifu wa imani swala muhimu sana. Kwa hivyo kutafuta habari za watu wema, lazima tutafute habari za watu wema, na sio kutafuta habari zao tu na kuwa karibu nao vile vile. Wako waliokuwa waliopita na waliokuwa karibu, tafuta katika jamii zipo watu chungu nzima wana mema yao. Kuna watu wanapita humo na hata mtu akawa alikuwa dhaifu katika jambo fulani, lakini wema umo, au sivyo? Tafute upande wako wema, faidika naye. Alikuwa na elimu hii, tafute mtu ana elimu. Mtu anaweza akawa na kasoro katika jambo fulani, apige mtu anasomesha katika jambo fulani kana, lakini mzuri katika jambo fulani akasaidia umma. Nataka hapo kumtaja Sheikh Maalum, Sheikh Hussein apate kufurahi mwalimu wangu Sheikh Ahmed bin Juma, Sheikh wake, na sote wamtolea tolea vitu vyake, au sivyo? Mtu alikuwa nini na elimu, mtu madhubuti katika mambo yake, kasoro za kibinadamu katika mambo mengine, tafsiri zimo, lakini ukienda katika fiqh masuala mengine sio nini ile reference yake tu. Nakumbuka mkimsikiliza sikiliza, unajua kwamba mtu jamaa yupo vizuri. Sasa watu kama wale unawatafuta. Tufahamu jamaa. Vile vile kujitathmini daima, tusiache kujitathmini katika masuala yetu daima. Na kujitathmini ni kitu muhimu, kwa sababu kujitathmini ndio unajua hapa nimekosea, hapa nimekwenda vizuri, hichi niondoshe, hichi nibakishe, au sio? Ndio maana kujitathmini. Ingekuwa hakuna kujitathmini, ulimwengu huu sio ungefikia wapi? Ungekuwa na pahala pazuri. Kujitathmini jambo muhimu. Wewe mwenyewe kila siku unatakiwa ujifanyie tathmini mwenyewe kila siku. Kila siku. Nimefanya leo, umefanya vipi? Ibada yangu leo imefanya vipi? Kitu gani nimekiongeza katika ibada? Usiwe siku zote pale pale stagnant, umeganda kama uko kwenye tope. Lazima uwe nini? Utoke uende hatua nyingine. Kama unasali usiku raka fulani, kama raka tatu tu, siku nyingine ongeza mbili nyingine. Sawa? Na wala usitaki kusali kila siku, fanya vizuri, lakini wewe una nini? Unapata dawamu vile vile. Uongeze. Umefanikisha hii kizuri, unaongeza. Au sio? Hata kina Mslema nao kina katika mazoezi siku zote mnafanya lele, fundi, uongeze kidogo katika zoezi. Zote lile lile. Ukipiga push up siku zote tangu umeanza unakwenda 50 tu mpaka leo. Unaongeza. Kwa tunamalizia hapo kwamba tuongeze vitu, elimu muhimu sana, kujua na umuhimu ule wa iza yenyewe, pamoja na mwisho kabisa ni mtu kujiepusha na maasi na kuongeza jihadi ya nafsi. Sawa jamaa, eh? Haya ndio masala muhimu kabisa tukataka kuyazungumza katika somo letu hili la iza. Na iza haipatikani isipokuwa kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa Uislamu kama alivyozungumza watu waliopita, watu wema, masahaba kina Sayyidina Umar. Sisi kaumu Allah ametupa iza kwa Uislamu. Anayetafuta iza katika nje ya Uislamu Hatoipata. Tumefahamiana? Unataka nguvu pasina kufuata sheria haiwezekani. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.